Tukio hilo limevutia hisia za watu wengi katika eneo hilo na kukusanyika kwa wingi, wengine katika maghorofa yaliyo katika eneo hilo kwa lengo la kushuhudia badala ya kusimuliwa, jambo ambalo liliwafanya polisi kuzungushia kamba maalum kwa ajili ya kuzuia raia kufika katika eneo hilo, ambapo watu wawili, mtu na mwanae, ndio wanaodaiwa kukiona kitu hicho kinachodaiwa kuwa ni bomu.
Kitu nakihisi kama bomu. Akasema kikoje? Nikamwambia kiko kama ngumi, kina miraba hivi. Akasema kama nanasi. Nikamwambia ndio. Alafu kina mdomo kama koki. Akasema basi ngoja nipige simu, watu watakuja hapo sasa hivi, usiondoke. Nikamwambia sawa. Nyesha.
Bahati nzuri tulikuwa tunaelekea kituo cha polisi Urafiki, akapigiwa simu na mtu wa jeshi la polisi, akaambiwa umenipigia katika kipindi mwafaka, akaanza kumpa maelekezo ya bomu lenyewe jinsi lilivyo. Sasa kwa maelezo tu, ili kwa kulitambua kwa haraka, ikabidi akamuuliza tu labda lilivyo muundo kama nanasi, akasema ni kweli lipo kama nanasi. Ndio akatuambia basi subirini hapo msiondoke mpaka maafisa usalama watakapofika kwa ajili ya kulithibitisha, then process zingine ziendelee.
Baadhi ya askari ambao wanadhaniwa kuwa wataalamu wa mabomu kutoka katika kikosi cha kutuliza ghasia ya Upanga jijini Dar es Salaam walifika katika eneo la tukio na kuanza harakati za kukichukua kitu hicho kinachodhaniwa kuwa ni bomu la kutupa kwa mkono kwa tahadhari kubwa, na baada ya kufanikiwa kukiondoa wakakiweka katika mfuko maalum na kutoweka katika eneo la tukio, huku baadhi ya wananchi wanaofanya shughuli zao katika eneo hilo nao wakitoa maoni yao.
Si kiukweli tungeshindwa kugundua kama ile ni bomu. Hata kama tungeona kama vile ni kitu ambacho kipo tu, kitu cha kawaida, kwa sababu ni vigumu kutambua kama ni bomu, kwa sababu hatujui kama ni bomu. Yani kiukweli tungekuwa hata kama tungeliona pale chini ni vigumu kutambua, kwa sababu hizo nafikiri ni issue za kijeshi.
ITV kiguu na njia hadi kwa kamanda wa polisi mkuu wa kipolisi wa Kinondoni kwa ajili ya kupata uthibitisho kuhusu kitu hicho kinachodhaniwa kuwa ni bomu la kutupwa kwa mkono na kujulishwa kuwa taarifa juu ya tukio hilo inaandaliwa, na baada ya kukamilika kwake, kamanda wa polisi wa Kinondoni Camillus Wambura akatoa taarifa hiyo.
Askari jeshi la polisi na wataalamu kutoka kikosi cha kutuliza ghasia makao makuu walifika eneo hilo na kuweza kubaini kwamba kulikuwa na mtafaruku wa wananchi na pia kulikuwa na kitu ambacho kilidhaniwa ni bomu kikiwa kiko ardhini na kikionekana sehemu ndogo ya kitu hicho. Kitu hicho kilitolewa na kuweza kuonekana kikiwa katika shepu hii. Sasa kwa taarifa ya awali, ili kuweza kuondoa wananchi hofu na taarifa ambazo zimeendelea kuzagaa, tumeona ni vema tutoe taarifa mapema kwamba hiki kitu si bomu, bali kina shepu au sura ambayo inafanana na bomu linalorushwa kwa mkono, lakini chenyewe kama chenyewe si bomu wala hakina kitu chochote chenye asili ya mlipuko ndani yake.
Kamanda Wambura hakusita kutoa tahadhari kwa wananchi pale wanapobaini kitu ambacho si cha kawaida na cha hatari kwa maisha ya binadamu.
Kwa sababu kulikuwa na mkusanyiko wa watu wakati bado kifaa au chombo hiki ama kibati hiki hakijatolewa na kubainika kwamba si bomu. Kwa hiyo siku zote kunapotokea taarifa yoyote ya kitu cha hatari, wajitahidi kukaa mbali na eneo hilo kama ambavyo wanaelekezwa na wataalamu wetu ambao wanafika eneo la tukio, ili kuweza kupunguza madhara yanayoweza kutokea endapo mlipuko huo, endapo kitu hicho kinaweza kutoa mlipuko wa aina yoyote.
Ni baadhi ya wananchi ambao wamekusanyika katika makutano ya barabara hii ya Shekilango na Morogoro jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kushuhudia namna ambavyo askari polisi wanaondoa kitu ambacho kinadhaniwa kuwa ni bomu. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Emmanuel Buhohela, ITV.